Achana hayo ni kwamba serikali ya kaunti ya Makueni imewapa kazi ya kudumu walimu 497 wa darasa la chekechea, mpango uliotengewa shilingi milioni 65. Serikali kuu ikikosolewa vikali kwa kumezea mate darasa hilo badala ya kutoa fedha zaidi kwa serikali za ugatuzi ili kuimarisha sekta nzima ya elimu ya chekechea.
Imekuwa tabasamu na furaha kwa walimu 497 wa darasa la chekechea kaunti ya Makueni na ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamikia mazingira mabaya ya kufanyia kazi na malipo duni. Lakini walimu hao sasa wamepewa ajira ya kudumu ambapo walimu wa daraja la chini watapokea mshahara wa shilingi 30,500 huku wa kiwango cha juu wakipokea mshahara wa shilingi 41,000.
We want you to be empowered. We want you to be motivated so that when you walk into that classroom, at least the financial bit is not troubling you. You have something. If you are happy, then it means that you can translate the same happiness to our learners.
Hatua ya kuwapa ajira ya kudumu walimu hawa inajiri wakati huu ambapo baraza la magavana lina mvutano na serikali kuu kuhusiana na masomo ya chekechea, mdahalo ukizuka kuwa masomo hayo yarudishwe chini ya serikali ya kitaifa.
We, the Council of Governors, are convinced 100% that this function must remain at counties. Makueni is leading the way, ensuring that within our means, we can ensure that our ECD teachers are well taken care of. So we are telling national government that in this one, mumekosea. Hapa mumenoa. Kabisa, na hiyo tutakubali.
The fourth schedule, section 9, is very clear under the Constitution that the primary education, county technical institutes and children's centers are functions of the county government. If you have money, cabinet secretary and the national government, that you want to help the ECD with, first, about devolve, first devolve and allow the resources for early childhood education, which you have never released up to now because you are using the current allocation.
Mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa chekechea Lawrence Otunga akiisifia serikali ya kaunti ya Makueni kwa hatua ya kuajiri walimu wa chekechea.
If all counties can do what Makueni has done today, what's the need of going to TSC? What is the need? If ECD scheme of service is implemented and teachers are paid according to their qualifications, then we better remain in the counties.
Makueni na madarasa 1197 ya chekechea na kwa mujibu wa bodi ya uajiri Makueni wanahitaji shilingi milioni 190 kuajiri walimu 1000 kwenye madarasa hayo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.